Sasa video ya kwanza nilikuwekea zile sababu ambazo zilifanya au zimefanya Steve Nyerere aweze kupingwa na wasanii lakini pamoja na wadau wa mziki baada ya yeye kuwa ameteuliwa kuwa msemaji wa mziki Tanzania na shirikisho la mziki Tanzania. Nilikuwekea sababu kama tano kupitia Buchosa Online TV. Kwa wewe ambao hujatazama hapo video ya kwanza, unaweza pia ukasubscribe, lakini pia ukaenda kutazama video hii hapo ambayo ilikuwa inaonyesha sababu gani wasanii wameweza kumpinga Steve Nyerere baada ya yeye kuwa ameteuliwa na shirikisho la mziki Tanzania. Sasa nataka nikupe sababu zingine kama nne ambazo labda zinaweza zikawa zimepelekea yeye Steve Nyerere kuweza kuteuliwa kuwa msemaji wa mziki Tanzania. Hizi ni sababu ambazo zinaonyesha kwamba au zinaweza zikawa zimepelekea sana Steve Nyerere kuweza kuteuliwa kuwa msemaji wa mziki Tanzania. Sijui unanielewa. Sababu ya kwanza, kujitoa katika mambo mbalimbali ya wasanii. Unaambiwa kwamba Steve Nyerere ni moja kati ya wasanii ambao huwa wako wanajitoa sana katika matukio ambayo yanakuwa yanawapata wasanii, unaelewa, kwenye filamu lakini pia na kwenye mziki. Let's say labda kuna tukio limetokea, labda kuna msanii kafiwa, Steve Nyerere lazima atakuwepo pale kusupport, yaani tunasema ile kuvolunteer, kujitoa, na anaweza pia akawa ni akapewa na uongozi kabisa, labda kwenye kamati husika ambayo itakwenda dili na tukio, unaelewa. Lakini pia labda kuna msanii anaumwa, Steve Nyerere lazima pia atakuwepo ile, unaona, atakuwa mstari wa mbele sana, unaelewa, na vitu kama hivyo. Labda kuna msanii amekufa, Steve Nyerere pale atakuwepo pia, unaona, vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo kutokana na hayo matukio yote ambayo huwa yanatokea na Steve Nyerere huwa anaonekana kuwepo, unaelewa, kujitoa kwenye matukio kama haya hapo. Hii pia inaweza ikawa ni sababu ya Steve Nyerere kuweza kuteuliwa na shirikisho la muziki Tanzania kuwa msemaji wa muziki Tanzania. Lakini hii pia imetajwa pia hata na msanii wa muziki wa Bongo Flava Hip Hop ambaye ni Fid Q alipokuwa pale Clouds FM kwenye kipindi cha XXL, pia amesema hivyo kwamba Steve Nyerere ni mmoja kati ya watu ambao wanajitoa sana kwenye matukio yanayowahusu wasanii. Unaona, so hii pia inaweza ikawa ni sababu moja kubwa sana hata kwa yeye Steve Nyerere kuweza kuteuliwa kuwa msemaji wa mziki Tanzania. Unaelewa. Lakini namba mbili ni confidence, kujiamini. Steve Nyerere ni mmoja kati ya wasanii ambao wanajiamini sana. Yani ile confidence ya kuweza kuwafesi viongozi na kuzungumza nao au kukaa kwenye media au press conference yoyote ambayo inaweza akaitisha na akazungumza juu ya kitu ambacho anakiona kwenye tasnia kwamba sio kizuri. Hiyo pia ni confidence, kwa sababu na viongozi wengine wapo ndio, kuna vitu anaviona kwenye tasnia lakini anashindwa kuzungumza, anakuwa ana ile anaficha ficha uoga na vitu kama hivyo, hataki ile hataki marumbano sana, hataki watu kumwataki sana, hataki kuonekana labda anachokonoa chokonoa sana mambo na vitu kama hivyo, unaona. Lakini kwa Steve Nyerere kidogo inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo Steve Nyerere anaonekana sana kuwa ni mtu ambaye ana confidence ya kuweza kuzungumza kitu ambacho anakuwa anakiona kwenye tasnia husika kwamba kiendi vizuri. Kwa hiyo pia inaweza ikawa ni sababu ya yeye kuweza kuteuliwa kuwa msemaji wa mziki Tanzania. Confidence, kujiamini. Na utakumbuka mwaka mini ni miaka minne mitano imepita, miaka mitatu minne imepita hapa, ama miaka ya nyuma hapa kulikuwa kuna issue ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Steve Nyerere pamoja na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini ambaye ni Peter Msigwa. Kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia, nafikiri ambao walifuatilia watakuwa wanaelewa kitu gani ambacho kilikuwa kikitokea au kilitokea kati yake pamoja na Steve Nyerere. Yalikuwa ni marumbano ya mitandaoni, walikuwa wakirumbana sana, unaelewa? Walikuwa wakirumbana sana na ilikuwa ni issue ya masuala ya utalii na wizara ambayo iko chini ya Kigwangalla, unaelewa. Kuna vitu ambavyo vilitokea pale kwamba Steve Nyerere anaonekana kuchukuliwa kama msanii ambaye alikuwa akichukuliwa na waziri wa utalii, wanapelekwa huko kwenye tourism attraction, vile vivutio vya utalii, wanapelekwa huko Serengeti, wanapelekwa mlima Kilimanjaro huko, wanaenda wanafanya utalii na vitu kama hivyo hapo. Waziri wa utalii yeye akawa anachukulia ile hali kama anatangaza utalii, lakini upinzani kupitia Peter Msigwa akawa anapinga kwamba huwezi ukamchukua mtu kama Steve Nyerere, msanii ambaye ni mwigizaji ambaye hana umaarufu wote, unampeleka mlima Kilimanjaro alafu unatuandikia au unatuambia Watanzania kwamba unatangaza Hicho kitu hakipo, unaelewa? Akasema kwa nini msiende mataifa mengine, mnachukua, I mean, mchukue watu wakubwa maarufu kama wakina Beckham, wakina Messi, wakina 50 Cent, unaelewa, na vitu kama hivyo. So hiyo ilikuwa ni hoja upande wa upinzani kupitia Peter Msigwa akiweza kuoppose kile kitu ambacho alikuwa akifanya Waziri Kigwangalla kumtumia Steve Nyerere kama mtu ambaye anatangaza utalii, ili hali Steve Nyerere upinzani wanamuona kama ni msanii ambaye ni mdogo sana. Lakini Steve Nyerere alipopata hizo information aliweza pia ku rise up sana, ila aliweza kumreact sana, aliweza kumpinga pia, amini kumjibu Peter Msigwa. Kwa hiyo akawa ni majibizano ambayo yalichukua muda mrefu sana mitandaoni kati ya Peter Msigwa pamoja na Steve Nyerere. Kwa wale ambao wanafuatilia watakuwa wanaelewa unachokizungumzia. Na kitu ambacho jui ni kwamba Steve Nyerere na Peter Msigwa ndio watu ambao walikuwa wakitaka kugombea jimbo la Iringa mjini, kwa sababu Steve Nyerere pia alitaka kugombea pia jimbo la Iringa mjini, lakini hakuweza kupata nafasi hapo kwa sababu alishindwa kwenye kura za maoni. Unaelewa, kwenye kura za maoni Peter Msigwa kupitia chama chake ndo aliweza kupitishwa akagombea, lakini pia akupata nafasi hapo. Kama unavyokumbuka kwa kipindi hiki hapo Chadema walipata mbunge mmoja, tuna vitu kama hivyo. So tusiingie sana huko, lakini hiyo pia inaonekana kuwa ni sababu moja kubwa sana Steve Nyerere kuweza kuteuliwa kuwa msemaji wa mziki, kwa sababu ni mtu ambaye ana confidence kubwa sana. Ile confidence ya kuweza kujibizana mwanaharakati mkubwa kama Peter Msigwa ambaye pia ni mchungaji ambaye anajua mambo mengi sana ya tunasema ya kithiolojia, yani yale mambo ya kidini, lakini pia na mambo ya kisiasa. So inatakiwa uwe na facts za kutosha, lakini pia uwe na confidence. Kwa hiyo serikali wanakiona kitu hiki hapo kuwa ni kikubwa sana. Nini ili shirika la muziki linaweza pia likawa limeona hiki hapo kitu ni kitu kimoja kikubwa sana, ni confidence moja kubwa sana. Kwa lazima tumchukue Steve Nyerere tumweke hapa aweze kusemea muziki wetu. Tunaamini kwamba muziki wetu lazima utatembea. Hii ni kwa mujibu wa Buchosa Online TV, mtu wangu. Lakini namba 3, ana ushawishi wa kisiasa. Unanielewa vizuri? Ana ushawishi wa kisiasa. Nikiwa na maana gani? Kwamba Steve Nyerere kama amewahi kutia nia masuala ya ubunge, lakini pia hivyo unaona anapingana na anapingana na wapinzani kama kina Peter Msigwa. So unaweza kuona kabisa kwamba tayari huyu amekwisha kuwa maarufu kupitia siasa, ameshakwisha kuwa popular, unaelewa ile tunasema kwamba amekwisha kuwa maarufu kwenye masuala ya kisiasa. Yaani kwamba siasa imemkuza, lakini pia amekuwa kisiasa. Kwa kama akishakuwa na ushawishi wa kisiasa, unaelewa, akishakuwa na ushawishi wa kisiasa, akishakuwa na ushawishi wa kisiasa, hii inakuwa ni rahisi sana kwa yeye kuweza kuongoza tasnia ya muziki, kwa sababu tayari serikali inamtambua. Ya point ni kwamba ameshakuwa na ushawishi wa kisiasa, kwa hiyo serikali inamtambua. Kwa hiyo hata kama atachukua kitu chochote kile ambacho kimehappen kwenye tasnia akakipeleka kwa uongozi husika, itakuwa ni rahisi sana kwa yeye kuweza kusikiliza, kwa sababu ana ushawishi kisiasa. Unanielewa vizuri? Point ndio hii hapo kwamba inaweza ikawa ni rahisi sana kwa serikali kumsikiliza kile kitu ambacho atakitoa, kwa sababu ana ushawishi kisiasa. Yaani serikali imeshamtambua kwamba ni mwanasiasa. Kwa hiyo manake hata kama akichukua tatizo lolote lile ambalo limetokea kwenye tasnia ya muziki akalipeleka kule kwa wakubwa, labda kwa BASATA au kwa waziri husika wa wizara, inaweza ikawa ni rahisi sana kusikilizwa kwa sababu ni mwanasiasa, ana ushawishi kisiasa. Unanielewa vizuri? Lakini namba 4 ambayo ni mwisho, ukada wa chama pia, ukada wa chama tawala, unaelewa? Hii pia inaweza ikawa ni sababu ambayo imefanya Steve Nyerere aweze kuteuliwa kuwa kiongozi au msemaji wa muziki Tanzania, kwa sababu ukumbuke kwamba kibongobongo au kitanzania kidogo chama tawala kina nguvu yake, unaelewa kwamba ukishakuwa mwana CCM manake kuna baadhi ya vitu pia inaweza ikawa ni rahisi kuvipata, unaelewa, inaweza ikawa ni rahisi kuvipata. Kwa hiyo hii pia inaweza ikawa ni sehemu ya yeye pia kuweza kuteuliwa kuwa kiongozi au kuwa msemaji wa muziki Tanzania, kwa sababu wanachama wake au kada wake uko kwenye chama tawala, unaelewa. Hatuwezi tukakuchagua kuwa kiongozi, let's say ndio sawa ni msanii unajua muziki na nini, lakini tukiangalia harakati zako nyingi zimeegemea kwenye vyama vya upinzani, unaelewa. So inaweza ikawa ni ngumu kidogo kwa serikali yetu ya Kitanzania, unaelewa. Kwa hiyo ukada wa chama tawala pia hii inaweza ikawa ni sehemu moja kubwa sana ambayo imefanya Steve Nyerere akaweza kuteuliwa kuwa kiongozi wa muziki Tanzania. Hii ni Buchosa Online TV, endelea kukaa na mimi, subscribe Ili uendelee pia kupata habari nyingine ambazo zinapita hapa hapa kwenye channel yako ya nyumbani Buchosa Online TV chini ya Majasoni De Ambo, CEO na founder wa Buchosa Online TV. Cha kufanya, share kwa wengine ili waweze kutazama kile kitu ambacho umekitazama kupitia.